Young Killer ametangaza kuahirisha kutoa albamu yake ambayo aliipanga kuitoa tarehe 13 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2021 kufuatia msiba ambao tunafahamu bado kama taifa tupo kwenye maombolezo na zile siku 21 bado hazijakwisha. Na huu ni msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa ameweka picha yake tu kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika album postponed. Napenda kuwatangazia kuwa nimeahirisha kutoka kwa albamu yangu kama nilivyoahidi mwaka jana kuwa albamu hiyo ingetoka tarehe 13 April mwaka 2021 kufuatia msiba wa kitaifa wa mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Natangaza kuwa albamu hii yenye viwango vya juu kabisa imesogezwa mbele mpaka hapo tarehe husika nyingine itakapotangazwa. Najua wapenzi wa mziki wangu na mashabiki zangu mliongojea sana kwa hamu, lakini najua kuwa nina watu wanaonipenda sana na wako tayari kuingojea. Hivyo basi tutaanza kuachia project hivi karibuni na ninaahidi kuwafurahisha na kukata kiu yenu kwa kila kazi itakayotoka. Ninafurahi sana kuwa nanyi hapa, ninawapenda. Hashtag YoungKiller Msodoki. So ndo hivyo kwamba albamu yake ambayo aliipanga kuitoa mwezi huu wa 4 mwanzoni ameahirisha mpaka pale ambapo atatangaza tarehe rasmi. Na unafahamu Young Killer sio mtu wa kwanza kuahirisha masuala yake binafsi. Wasanii wengine wengi sana, Mbosso pia alikuwa na uzinduzi wa album ambao ulikuwa ufanyike tarehe 20 mwezi wa 3, aliahirisha pia kufuatia msiba huu, na wasanii wengine wengi sana ambao walipanga kufanya mambo yao wameyaweka pembeni kwanza kupisha maombolezo haya ya kitaifa, au sio? Unafahamu Young Killer naye kwa muda kidogo hajasikika kwenye kazi na maneno yakawa mengi sana social media. Sasa hivi unafahamu yuko na girlfriend mwingine wa kizungu na nini. Nimeona marapa wenzake kama akina Young Dee wanamtania kwamba umeacha muziki sasa hivi. So ni utani ambao umekuwepo kwa muda mrefu, lakini kumbe alikuwa anaandaa album kama ambavyo amekuwa akiongea kwenye peji yake ya Instagram. So album itatoka lini? Hayo ni maswali ambayo pengine yatakuja kujibiwa baada ya Young Killer kuja kutangaza tarehe mpya ya album yake kutoka. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.